Mambo vipi popote ulipo, kama kawaida niite Esco na leo nimekuja paka maeneo ya Kariakoo hapa dukani kwa mshikaji. Unafahamu sasa hivi vijana tumeingia katika biashara, watu wanajituma kwelikweli, na kila mtu tunaona mjini akiwa na biashara yake, mwingine akiuza pengine vyakula, wengine wakiuza nguo, wengine wakiuza magari, kila mmoja katika sekta yake anafanya makubwa. So right now niko na mchizi ambaye yeye pia ameamua kujiajiri na yuko na duka lake hapa Kariakoo. Jamaa anaitwa Poa Town. Yeah, nimemtafuta tuongee naye tuweze kumfahamu ilikuwaje pengine akaanzisha duka la nguo, kwa nini asiuze labda mazao ya chakula na vitu kama hivyo. So kuna mengi utafahamu hapa. Mzee, inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Kazi zinaendaje kwanza?
Alhamdulillah tunamshukuru Mungu.
Au sio? Tunaelekea sikukuu. So far wateja msimu huu unaonaje?
Kifupi nadhani wateja wapo kama kawaida, tunamshukuru Mungu. Tofauti na siku nyingine. So unajua kama unavyojua Idi ni siku ya kama ni sikukuu ya watu wa Dar es Salaam.
Au sio?
Watu wanajazana madukani, tunamshukuru Mungu.
Sawa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza tunaongea kupitia SNS, pengine labda mtu anatamani kujua Esco anaongea na nani. Kwa majina mzee unaitwaje?
Kwa majina mimi nadhani tu hakuna haja ya kujuana ndani. Tunaenda kwenye majina ya biashara, si ndio?
Au sio?
Kwa jina naitwa Poa Town.
Au sio?
Kwa majina naitwa Poa Town na unaweza kunifahamu kwa jina lingine la Urban Tycoon. Hayo majina ndio majina yanaitwa biashara hapo ofisini. Kwa hiyo nadhani hakuna haja ya kufahamiana sana ndani.
Poa Town hii ina maana gani? Nataka nijue kwa nini Poa alafu ikawa mbele Town.
Kama tunavyojua jamani, vijana wengi sasa tunapenda kupoa. Kupoa maana yake ni kupendeza. Kwa hiyo tuliita jina la Poa Town ni kuambia vijana wote ni sehemu fulani ya kupoa. Sasa when it comes to town, kama tunavyojua town kuna mambo mengi sana. Na ndio maana sasa tunajiita outfit, collection na majina mengine mengine yote ya wafanyabiashara wengine. Sisi tume base kidogo kwa mjini. Ni sehemu fulani ambayo watu tunapata kila kitu, na ndio maana hata ukija ofisini kwetu sio tu unasema unakuja unanunua t-shirt, sio unanunua tu jinsi, hapana. Hapo unakuta ni town, yani unapata kila kitu.
Sawa.
Kuna kofia, t-shirt, jinsi, form 6, pullover, yani ndio maana town kwamba unakuwa na vitu vingi sana dukani.
Unapoa au sio?
Unapoa mwenyewe.
Sawa. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Unajua mimi napenda kujua mara nyingi hawa wafanyabiashara vijana kama wewe, mwanzo unakuwaje? Kwa wewe ilikuwaje rahisi pengine kufungua Poa Town? Biashara yako ilianzaje?
Kwanza ni ngumu. Kwa kifupi biashara ni ngumu. Kama unavyojua ni vijana wadogo ambao tumeungana tukasema tujitafute na sisi familia za kimaskini kidogo, tujitafute, tuungane, tupambane. Na kama unavyojua wote hapa, kama mfano mimi nimemaliza chuo mwaka juzi. Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja ili kutafuta ugali kidogo. So, unajua ajira kidogo zinakuwa zinatusumbua. Kwa hiyo ni ile hasira tu, na kama unavyojua kuna zile online nini tulikotokea. Tumetokea kwenye online business, tumeaso wenyewe, tumepambana mpaka kufika hapa.
Mpo wangapi hapa dukani? Maana nimekuja nimekuona kuna mtu mmoja, mko wawili. Labda kuna wengine ambao wapo au ni timu ya watu wawili tu?
And just team, hakuna haja kujua tuko wangapi, just team, it's not mine. Yeah, it's not mine peke yangu, sio peke yangu kabisa. Kwa hiyo nafikiri tu ni watu fulani ambao tumeamua kuungana kwa pamoja tu push nini? Push mzigo uende. Na ndio maana
Kila mtu anapoamua kuanzisha biashara yake anakuwa na sababu ya msingi. Labda mimi naamua nikafungua biashara ya kuuza mkaa. Nimeona labda hao ambao wanauza mkaa sasa hivi hawafanyi vizuri, mikaa yao ni mibovu. Wewe nyinyi na watu wako kuamua kufungua duka hili la Poa Town ilikuwaje? Kwa nini mliamua kufungua pengine duka la nguo na si biashara nyingine?
kwanza ni kutoa huduma. Unajua sisi tufanye biashara sana, hatujabezi sana kwenye kufanya biashara kwamba tunapata faida sana. Ni ile tu hali tunaamua tutoe nini? Tutoe huduma kwa jamii. Tukiangalia kwanza kitu cha moja ni umaskini wetu kuhitaji hela. Kitu cha pili ni tuliangalia upenyo. Mbona kuna kitu fulani tunakosa sokoni. Kwa hiyo tukaona sisi maybe tunaweza kuleta kitu fulani sokoni, kitu kipya. Na ndio maana ukiangalia t-shirt zetu sisi ni very high quality tofauti labda na kwingine. Na ndio maana labda tunauza t-shirt chambuu. Kwa chambuu kwa huku sokoni tunasema ni zile t-shirt fulani chache chache. Yaani mtu ukivaa sio mnavaa sasa ndo fashion kama sare.
Kama sare fulani hivi.
Sisi hapa tunauza t-shirt fulani chambuu, T-shirt mnavaa watu 10 imeisha. T-shirt mtu anavaa mtu mmoja unaisha. Yeah, ndo hapa ndo Poa Town.
Okay.
Kwa sio ile just fashion ya not. Ndio maana tumeamua tukasema mbona nafasi yetu hii hapa hii. Hebu tuingie hapa. Ndio maana tumbezi hapa.
Bila shaka unamsikia mwanangu hapa akizungumza moja kati ya sifa ya duka lao kwamba nguo zao ukivaa nguo ukienda mtaani basi unakuwa mwenyewe. So unavaa nguo eboebo, sare za kutosha. So duka lenu tangu mmefungua mpaka right now lina muda gani?
Ni almost 10 month, miezi 10.
Miezi 10.
Yeah, miezi 10 mpaka tangu tumefungua, japo watu wengi wanatufahamu tangu tuna almost miaka 3 tulikuwa tunafanya online business ya, lakini duka kama duka si officially opened nafikiri mwaka jana mwezi wa 6.
Na mmeanzia hapa hapa.
Hapa hapa hatujawahi hama, hatujaifanyaje, na hata online business ni hapa hapa. Yeah, hapa.
Miezi 10 ya Poa Town hapa Kariakoo. Kwako unaionaje? Tukianzia wateja, mauzo yanaendaje kwa miezi 10 hiyo? Unaizungumziaje?
Tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri. Mshukuru Mungu, watu walitupokea, wateja walitupokea, Kariakoo ilitupokea kwa sababu maybe tulikuwa wenyeji sana wa kidogo hapa town. Na kidogo tunamshukuru Mungu, na ndio maana tukasema nafasi yetu tuliiona kabisa kwamba sisi tukafanya hivi tupite njia yetu hii hapa, tutaka kufananisha na mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. It's just us.
So nyinyi wazee hamna ushindani nyinyi kwa sababu nguo zenu ziko tofauti. So masuala ya kushindana hilo swala halipo kwenu.
Sisi hatushindani na mtu, sisi hatushindani na mtu. Sisi tunapita njia yetu, hatushindani na mtu. Kwa kifupi ndio hivyo. Competition ni sehemu yote ipo. Unajua ni sehemu ambayo tunapata ugali hapa. Umeona? Kwa hiyo competition lazima iwepo kama kawaida. Kikubwa tunachojitahidi ni kwanza tumesoma, kitu cha kwanza. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunafanya, labda ni vijana tu fulani, pia ni vijana, kwa hiyo hatuwezi kushindana na watu fulani washua. Umeona ya.
Chuo ulipiga wapi?
IFM hapo. Ya, kama IFM kama unavyosikia, IFM wanatoa watu fulani hivi ambao tunajua kupoa kidogo.
Una undugu na BillNass?
Hapana, japo watu wengi wanapenda kunifananisha naye, ila hadi sometimes chuo alikuwa anaita BillNass, hadi wanangu wanaita BillNass hivyo, lakini
Yeah. Nikajua basi labda Nenga ni ndugu yako, of course mnafanana sana. Naangalia hapa dukani nguo asilimia kubwa ni nguo za kiume tu. Nguo za kike vipi? Dada zetu kama vile tumewasahau hapa Poa Town.
hatuwezi kuwasahau. Hatuwezi kuwasahau. Kwanza tuliangalia kama tulivyosema, tumetoka kwenye online business, kwa hiyo tuko nguo zote zile, lakini kwa kupitia online, si ndio? Sasa baada ya kufungua duka tukasema hapana, tusiache nyuma, na ndio maana tuna duka letu moja liko pale Ubungo Riverside. Sasa hatujapenda kutumia sana Poa Town, kwa hiyo tunatumia jina la Ankes Slayer Point pale. Baadaye nitawekea namba hapo chini wenyewe wa DM kule lipo Riverside pale. Ukifika tu pale utaingia tu kwenye account yetu Ankles Slayer Point, unapata nguo zako pale.
Au sio?
Yani hatujawezi kuwasahau watu kama hao.
Sawa, mtu akija hapa Kariakoo Poa Town anapata huduma gani? Mna nguo za aina gani? Hebu watu waweze kuelewa, labda nikienda pale napata jeans, napata labda pants, napata nini, napata nini?
Kwa kifupi sisi tunauza nguo zote za kiume na za kike, kwa sababu unajua sasa hivi ulimwengu umebadilika kidogo. Kwa hiyo nguo zetu zote humu dukani zote, hata ukiangalia unaona ni unisex, kwamba anaweza kuvaa mwanaume na mwanamke, si ndio? Ukiangalia kuanzia t-shirt zote anavaa mwanamke na mwanaume, traki, plova, mizula, kofia zote. Sisi tupo kwenye ulimwengu fulani wa kama nilivyosema, this is Poa Town, kwa hatuwezi kuwaangusha watu wote.
Okay.
Umeona ya. Kwa hiyo tunauza nguo za aina zote. Ndio maana hapo ukija kuna sendo ambazo ni unisex, kuna viatu ambavyo ni unisex pia, vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa ndugu yangu, sisi hapo hapo tunapenda miwani hapa, nimeangalia sijaona hata glass moja mzee baba.
Nadhani umefika imeisha.
Au sio?
Yeah, this part. Na Kariakoo kuna mwingiliano sana na watu. Kwa hiyo kitu kinatoka.
Sawa. Mmevalisha tangu mmeanza kufanya biashara hii, watu ambao mnawavalisha ni watu wa aina gani? Maana kuna wengine wateja wao labda ni wanafunzi tu, umeona, labda atagusa na mastaa au watu washua. Nyinyi wateja wenu ni watu wa aina gani?
Kwanza first of all tunamshukuru sana Mungu kwa sababu tulipokelewa sana kwenye market. Ndio maana ukiangalia sisi ni washushaji. Kwanza kuna kitu sijakiongea. Sisi ni washushaji wa mizigo kutoka China.
Okay.
Umeelewa? Yaani sisi tunaagiza mizigo kutoka China moja kwa moja. Kwa hiyo sasa tukifika hapa tunashusha nguo za aina zote. Kwa mfano mtu anaweza kavaa faza, kuna wakati mmoja mashati akavaa faza aina yote. Vijana, wasanii, ukiangalia hata kwenye peji yetu pale, ukiingia Instagram ukasearch tu Poa Town unakuta kuna wasanii kibao tumewaposti pale wamevaa nguo zetu. Kwa hiyo ni yote hiyo ni jinsi gani Tunanufaisha watu wote na sio kijana tu, labda sio mzee, sio mtoto, wote.
Noma sana. Kwa ambaye pengine labda hajapitia kwenye page anataka kujua Poa Town ni star gani pengine amevaa mtoko kutoka Poa Town?
RayVanny,
Okay.
S2kizzy, wengine sio vizuri sana kuwataja. Yeah, lakini RayVanny, S2kizzy, kuna BillNass mwenyewe ambaye umesema umenifananisha naye, amevaa, umeona mwanao mwenyewe black.
Mwanao mwenyewe alivyokuona akasema vipi mzee alichanganya damu nini?
Wengi wananifananisha, wengi sana wananifananisha.
Kwa RayVanny ilikuwaje mpaka pengine mkafanya naye biashara? Aliwacheki au ilikuwaje kwaje?
Kama unavyojua ni kila kitu ni mitandao, kila kitu ni mitandao. Hata nyinyi kuja kwetu maana mliona kitu ndio maana mkafanya kutufuata, si ndio? Kwa hiyo kitu ni mtandao, alitucheki, umeona alitucheki, kuna mwana tu sio connection mjini. Vijana sisi wenyewe ndio wanaofanya kazi na RayVanny pia. Kwa hiyo ile Big anataka nguo kaza akachukua akaweka. Na ndio maana ukiangalia kuna nguo nyingine ameweka pale ni za kwetu. Kuna koti fulani la Gucci amevaa kwenye birthday ya fahyvanny juzi. Ni ya kwetu ile.
Yeah. Ile mzee, okay.
Umeona kwenye birthday ya imeandikwa hapa Gucci, ile ni ya kwetu. Umeona kuna Gucci ile tena akala Marioo, alikuwa juu Marioo Gucci tena chini Gucci, kwa hiyo zote ni za kwetu.
Nafikiri asilimia kubwa tuliona kwenye birthday ya Faima, RayVanny alivaa koti fulani hivi la Gucci. Jamaa walimvalisha. Kwa hiyo kazi inaenda na inawafikia watu wengi sana. So kwa mtu ambaye labda yuko mkoani na labda kaona RayVanny kavaa nguo ya machizi au baadhi ya watu wengine wamevaa nguo zenu, watu wa mikoani wanapataje nguo kutoka hapa? Inakuwaje rahisi pengine mnatumaje na vitu kama hivyo?
Kifupi, Poa Town tunatuma mikoa yote Tanzania na nchi zote za jirani. Ukiangalia Kongo, Zimbabwe, Malawi, Zambia, zote tunatuma. Na ndio maana ukiingia kwenye page yetu pale utakuta zote tumedisplay kama tumewahi tumia mizigo watu wa huko. Cha msingi ni kitu rahisi sana. Kwa mfano sisi unaweza ukaja ukatu DM au ukachukua namba yetu pale IG ukatucheki nahitaji nguo fulani, unatuma hela, tunakutumia mzigo kwa uaminifu mkubwa sana. Na like kama kuna agent maybe wewe utuamini, si unajua biashara ni hela eh?
Yeah.
Ya, biashara ni hela. Kwa hiyo ukiona utuamini kama sisi tuna agent hilo eneo, basi tunamtumia nguo, then utaenda kuchukua, unapopeleka hela
Hakuna longolongo, sio na wasiwasi.
ya usio na wasiwasi kabisa.
Au sio?
Unaenda kuchukua nguo yako unatupa hela. Mimi nimeisha.
Sawa. Moja ya kitu ambacho kinafanya mastaa kung'aa ni nyinyi, watu kama nyinyi ambao mna maduka, mnawavalisha wasanii. So RayVanny kavaa, S2kizzy kavaa, Marioo kavaa na mastaa wengine. Labda kwa upande wenu ni star gani mnatamani pengine huyu jamaa tumvalishe labda atakuwa poa zaidi?
Mimi naamini kila star atakayevaa mimi basi ni bless kwetu. Umeona? Mimi nimesimama kama msimamizi, kama CEO, kama manager, umeona? Naamini hata kwenye familia yangu kule Poa Town au Lobon Town kuna hatuna mtu kwamba tuna demand labda Diamond pana, labda Harmonize pana. Sisi tunahitaji wasanii wote wavae nguo kutoka kwetu.
Okay.
Wote, kwa sababu hata sisi ukiangalia nyimbo zetu hatuna eti labda ni nani, hapana. Tunamsikiliza mtu yoyote, ngoma kali, ngoma kali. Ngoma imeenda imeenda ya.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Sasa kuna mtu pengine labda kaona jamaa umemvalisha RayVanny hawa S2kizzy, itakuwa nguo zao zina gharama kubwa sana. Mimi ambaye nakaa Vingunguti pale, umeona machinjioni kule, nataka nipate labda nguo ya jamaa, alafu jamaa anavalisha wasanii, pengine sina uwezo wa kununua nguo zao. Gharama zikoje kwa wanangu hao? Wanangu kabisa.
Rahisi sana. Wasiwezi kutamka bei ya. Kwanza tuna ofa, ningependa kulitamka ile wazi. Tuna ofa ya Idi kama unavyojua. Leo hapa ni tarehe
23.
23 Aprili, umeona? Tuna Idi hadi tarehe 5 mwezi wa 5, Idi ofa ambayo kila t-shirt tutauza kwa shilingi 13,000. Hiyo ni Idi ofa.
Kuanzia leo nachukua ya kwangu muda sio mrefu hapa.
Kuanzia leo tunavyoongea. Umeona? Idi ni hiyo ni Idi ofa hiyo tunaita. T-shirt zote ni 13,000. Pullover zile za mikono mirefu kama nilivyo mimi hii 20,000. Hii ni ofa. Kuna nyingine 15,000, track shilingi 20,000. Umeona, shati 15,000, mizula 10,000, sendo 18,000. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni kuingia kwenye page yetu na kufollow, kuanza kuwa updated pale.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kama unapenda kupoa, yeah, kupendeza, njoo Poa Town hapa. Jamaa wapo na nguo kali sana, na moja kati ya sifa ya nguo zao, ukivaa ukipita mtaani unakuwa peke yako, sio kama zile uniform yebo yebo, unakuta mzee mpo mtaani sikukuu watu kama watatu wamevaa nguo zinafanana, kwa hiyo inakuwa tofauti. So malengo yakoje? Tuna miezi 10 kwenye biashara hii hapa Kariakoo, labda kuongeza matawi mikoani, najua tunakuwa kibiashara. So nyinyi hiyo limekaje kwa upande wenu?
Watusubiri, tuna mambo mengi sana mwaka huu hauishi.
Mambo mengi sana, mambo mengi sana. Tunajua sisi ni vijana wenye njaa kali kidogo. Umeona? Ndio maana hata kwenye story yetu tumekwambia tumetoka chuo, watu wengine wale wanasoma. So tuna njaa kali sana yani. Umeona tuna make sure kila mtu afikie kama ndivyo kwamba tunatoa huduma, hatufanyi biashara, tunatoa huduma na maana bei zetu ni very reasonable. Kwa tutahakikisha tu kila mikoa utakuwa na ofisi.
So tulianzia chuoni kuwauzia wadau pale.
Tumeanzia chuo ya IFM.
Biashara pale chuoni, masomo nini, ilikuwa ngumu sana mzee wangu.
Tujitahidi kidogo, elimu ngumu. Huo ndio ukweli. Kidogo elimu ngumu na biashara pia ikawa ngumu. Alafu ukiangalia mimi nilikuwa sina mkopo chuo. Kwa hiyo nafikiri hasira kidogo nini zikaongezeka pale, na wanangu ambao wanaisha pia kwao ni magumu kama sisi. Tukaungana tukafanya kitu kama hichi. Umeona ya nafikiri, lakini nashukuru sana IFM.
Sawa.
IFM tunashukuru sana yani kwa sababu maybe ndio ametupa platform. Unajua ile ukianza kuuza, kuuza, ukiuza basi mwisho siku unajulikana, unapata chochote kitu naenda. Umeona?
Kuna ugumu naonaga kwa wanafunzi ambao wako chuoni, hawana maduka pengine wanafanya biashara online. Unaweza ukapost labda nguo, alafu kumbe mzigo wa kutosha hauna, mtu akataka huo mzigo. Nataka nielewe ugumu huo ulikuwa unakuja, na kama ulikuwa unakuja ulikuwa mnaukabili vipi?
Yeah. Ugumu ni noma kwa sababu kama nilivyokuambia ni tulikuwa tunamkopa, si ndio? Kwa ugumu kwa mkubwa. Sababu unafika Kariakoo una post, mtu umeona kwenye group Kariakoo amekupostia nguo, unatafuta nguo, anakuambia nguo haijamtosha mwanafunzi yule mpelekea. Anakuambia nguo vaa mwenyewe hiyo. Kwa hiyo utakuta kaile kenyewe kwa 15,000 tena hivyo. Sometimes mtu anakuambia si unajua nguo za jumla pia mtu hawezi kukupa nguo moja. Kwa sababu ni nguo nyingi ili uaminike, wakati mtu anataka nguo hii moja. Kwa hiyo inabidi sometimes uingize hela yako, ununue, baadaye utauza kwa muda gani hatujui. Kwa hiyo ni risk.
Au sio?
Risk, tuna risk tupate kitu. Ndio.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Na kingine nafahamu kwamba ukifanya biashara na mtu unaweka ukaribu, hasa pengine wa mastaa vile vile. So far wasanii ambao umeshafanya nao kazi, RAY VANNY labda S2kizzy, ukaribu wenu mpaka sasa ukoje labda, kwa sababu nategemea pengine aje kuchukua tena labda t-shirt na hivyo, yani hiyo imekaje?
Sure.
Ukaribu wenu vipi nao?
Kwanza nafikiri ukaribu wao wote sina.
Okay.
Ilikuwa ni just business. Mimi ya tunaishia kwenye business, tunaishia, lakini tuna biashara nzuri zaidi.
Au karibu kibiashara, nasema kuendelea namaanisha hivyo yani.
Yeah. Yeah, tuna ukaribu kibiashara mzuri zaidi. Wakitaji kitu ni just one DM.
Okay.
Wakina Uswege, kama Uswege Mada nadhani unamfahamu. Yeah, yule this is my brother. Anatusupport sana, anapush sana industry ya yetu ya duka letu kidogo, umeona? Na tunamfurahisha sana yeye, nadhani ni mmoja kati ambao wanatuamini zaidi.
Bwana Uswege hapa anavaa kweli kweli yani.
Yeah.
Kimuona anachekesha huko, amependeza, basi wanangu Poa Town wamempendezesha, si ndio?
Fanya jambo, yeah.
Sawa. Hapa ni Kariakoo. Sasa tunafikaje hapa? Kariakoo ni kubwa unajua eh? Mtu labda yuko zake Bunju huko, Bunju B huko ndani ndani, anataka aje kuchukua nguo hapa, anafikaje? Direction nini?
Kwanza ufika Kariakoo, ukifikia Msimbazi, wewe ufika tu Msimbazi, tafuta jengo linaloitwa, tupo mtaa wa Muhonda na Kongo. Tupo mtaa wa Muhonda na Kongo, au ukifika mtaa wa Muhonda na Kongo, jengo la Eka House. Ukifika tu kuulizia Eka House, kuuliza tu Poa Town, hamna mtu ambaye ata nani. Ukipotea, wewe uliza Poa Town, basi unakwenda ofisini. Nadhani tunafahamika kidogo.
Kuna ambao wataka kuagiza tu wapige simu au waingie Instagram DM. Instagram mnapatikana vipi? Namba ya simu pia itakuwa poa ukiitaja.
Ukitaja. Kwanza Instagram tunapatikana kwa jina la, tuna majina mawili, umeona, tuna majina mawili. Kwa majina ya kiume, kwenye ngozi ya kiume tuna majina mawili, kwenye ngozi ya kike tuna jina moja. Kwenye ngozi ya kiume tunapatikana kwa jina la Poa Town kama hapo inavyoonekana.
Ina underscore au ko herufi ndogo, si ndio?
Poa Town underscore town ya herufi ndogo zote.
Okay, kwa ni poa_town Instagram kwa herufi ndogo.
Then jina lingine inaitwa Lauban Tycoon. Lauban_tycoon. Kwa hiyo ukiandika tu hapo pia unapata detail. Kwa nguo za kike ambazo nimewambia, tuko pale Riverside jamani. Ya Riverside pale mtoto kike anawaka sana pale. Mtoto kike anapendeza sana. Umeona, kwa hiyo utatutafuta tu pale kwa jina la Ankes Slayer Point, basi una slay pale. Mtoto wa kike una slay, au kama una mwana na pisi yake yote kali, basi anaenda anaslayisha pale kidogo apate chochote.
Ya, na mwanangu Tobanizo ataja kumchukulia hapa pisi yake. Namba ya simu.
Namba ya simu ya ofisi ni 06 20 20 67 43. Nirudie 06 20 20 67 43. Basi nadhani utakuwa umepata huduma stahiki unayohitaji.
Sawa, tukiacha yote msimu huu wa sikukuu tuna wiki moja hapa, bei zimepunguzwa, ni sawa na bure kabisa. Ungetukumbusha kidogo kama hii hapa 20,000. Lakini bei ya kawaida siku zote ni shilingi ngapi?
25.
Unaona, kwa tumetoa 5,000 hapa.
Tumetoa 5,000 nzima.
Kama hii hapa
Hii moja ni 15,000, sasa tunawapa kwa 13,000, tumetoa 2,000 zote ya.
Kofia zimepungua pia.
Kofia 12,000, sasa 10,000, sendo 25,000, 18,000. Zote tumepunguza bei ya.
Umeona? Oe wanangu, bei ni rahisi kabisa, so kama unapenda kupoa kimjini, njoo Poa Town upendeze. Wapo Kariakoo hapa, namba simu ametaja, lakini nitawekea hapo chini, itakuwa rahisi, unaweza kuwapigia simu. Unaweza kufuata Instagram vile vile poa_town, unaweza kuja ukapata nguo wanakuletea popote ulipo. Mikoani pia tunatuma, Tanzania nzima tunatuma mikoani. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kupenda kupoa na kupendeza. Kuanzia leo mimi mwenyewe pia nitakuwa napoa hapa hapa. Umeona? Yeah, of course, ila japo si haba kidogo eh.
Ya, si haba, si haba.
Nimekula kula vya hapa na pale.
Kula vitu kidogo, unajitahidi kacheni.
Lakini chini hapa, chini nimekula eksabato. Inabidi nipate raba fulani hivi. Jumamosi, yeah, of course, yeah. Nafikiri karibuni sana muweze kupendeza. Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi. Endelea kupoa na sisi hapa mjini Poa Town.